Yetu ya leo inaitwa Everything We Built. Mimi naitwa Lusiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hao washikaji wawili walikuwa wanakimbizwa hapa. Mmoja ni Tony, mmoja ni Uzo. Walikuwa wameiba. Sasa raia wameweza kuwafuma siku ya leo, wakawa wanakimbia kinoma. Yaani hao wanachokutana nacho mbele yao wanapita nacho, naambiwa. Sasa wamekamatwa siku ya leo na walivyokuwa wanakimbia tunamuona hapa Uzo akawa amejikwaa, akawa ameumia kidogo goti lake. So alikuwa anashindwa kukimbia vizuri. Anakuja kumwambia Tony kwamba wewe ondoka tu, wameshanikamata mimi hapa. Tony anamwambia kwamba hamna, tuondoke. Bahati mbaya hawa watu wakawa wamemkamata Uzo na wakaanza kumpiga hapo. Tony alipata bahati ya kukimbia, lakini kwa sababu aliwekeana ahadi na kaka yake huyu ambaye ni kama kaka yake, sio wa damu, lakini ni kama ndugu yake sasa hivi. Alisema kwamba hawezi kuachana kwenye tatizo lolote ambalo litawakuta. Sasa wakati mwenzie anapigwa akawa amejisikia vibaya, akatokea mbele. Mwacheni kakaangu nyie. Umeona? Hawa watu wakasema dakeni na ule pale tumpige naye. Umeona? So akawa amewashika wote wakaanza kuwatwanga hapo, unaambiwa. Huyu ameshindwa kukimbia kwa sababu aliwekeana ahadi na kakake kwamba watakuwa wote kwenye shida yoyote. Basi wakawa wamepigwa hapo na kufundishwa adabu. Bahati nzuri ni kwamba hawakuuawa. Sasa miaka imepita. Leo tunakuja kuambia kwamba ni miaka 30 ya Uzo, ni birthday party yake. Sasa Tony alikuwa anawapa story washikaji zao hapa kwamba wamepitia mambo mengi sana na hii ni kama vile fundisho kwenye maisha yao ya utafutaji. Sasa hivi kila mmoja na maisha yake mazuri na bado wanafanya wizi. Yaani sasa hivi wamekuwa wezi wakubwa, wanascam watu mtandaoni. Wanajifanya kama ni watumishi kwenye makampuni fulani, wanakupigia simu, alafu mwisho wa siku wanakuingiza kingi, unapigwa pesa. Basi anasema kwamba haya ni maisha mapya. Nadhani miaka 30 hii hapa tunaacha kila kitu nyuma, tunaanza kuishi maisha bila kuwa na shida au changamoto yoyote. Basi wakawa wamefurahia kinoma. Huyu mwanamke pembeni anaitwa Olabisi Aloge. Sasa ni mpenzi wa jamaa yetu Tony, na pembeni hapa tunakuja kumuona mtoto anaitwa Dobra. Yeye ni mtoto wa Tony pamoja na Olabisi. Basi moja kwa moja maisha yakaendelea na amempongeza rafiki yake kwamba hongera sana kwa mwaka wako mpya, mwaka wa 30 mzee wangu, inabidi sasa tuache mambo yote ya kipumbavu. So wakawa wamefurahia sana hii siku. Basi baadaye tunakuja kuona hapo kwenye plani zao, wanaangalia email watu ambao wameingia kingi waweze kuwapigia pesa zao. Basi wakati huo amekuja Dobra hapa akasema kwamba baba, chakula kimesha iva, twende tukale. Olabisi akasema kwamba Uzo akasema kwamba wewe unamwalika tu baba yako kwenye chakula, mimi mbona unialiki? Kakasema kwamba wewe hujaniambia kama una njaa, umeona? Basi jamaa yetu Uzo akasema kitu kimoja, basi sawa, kama utonipa wewe chakula, mimi nitakula chakula cha mama yako. Basi Bisi akawa amemwangalia huyo jamaa ameongea kauli gani kwamba atakula chakula cha mama. Basi mwisho wa siku maisha yakawa yanaendelea, na baadaye Tony akaja kumuita mpenzi wake Bisi. Hivi ndo jina lake linatamkwa kifupi. So anamwambia kwamba unajua tumeishi kwa muda mrefu kidogo na nimekuwa nikifanya matukio ambayo najua baadaye atakuja kuriski familia yangu. Yaani huu wizi anaofanya maybe siku moja anaweza akaja kukamatwa na ikawa ni shida kwenye familia yake. So anamwambia kwamba anahitaji kubadilisha maisha kwa sababu amesave pesa za kutosha ambayo anataka waweze kuhama nchi, waweze kufanya maisha mengine huko anapoenda. Nchi yote akamwambia Bisi achague, ampeleke yeye na familia yake waweze kuanza maisha mapya na aache mambo ya wezi. Umeona sasa Bisi akawa ameshangaa kidogo kumuona jamaa yetu baada ya miaka mingi anasema kwamba anataka kuacha wizi na aanze kuwa na maisha mapya na familia yake. Akamwambia kwamba basi sawa, acha nifikirie. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amempa taarifa kwamba anataka aache haya mambo na waweze kutengeneza familia yao, waanzishe mambo mengine mapya. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona baadaye Tony anaongea na Uzo. Uzo alikuwa anampa taarifa kwamba amenunua gari jipya. Basi jamaa yetu akawa analalamika, yaani wewe kila siku mwanangu unatumia pesa vibaya, watu watajua hatufanyi kazi ya maana afu tunapata maisha mazuri. Basi alikuwa na uoga kinoma. Bisi alimwambia kwamba vipi? Akasema si huyu Uzo eti ameenda kununua SUV nyingine, yani amenunua gari nyingine ya kifahari. Si ni miezi 6 tu ametoka kununua gari jamani. Huyu jamani mimi nashindwa hata kumuelewa. Akasema kwani wanaume mnatakaga magari mangapi? Akasema hata kama labda ni ukishafikisha miezi 6 unatakiwa ununue gari jipya. Lakini sawa, unajua sometimes simlaumu Uzo kwa sababu tumetokea maisha magumu. Tulikuwa na ndoto ya kuwa na vitu kama hivi hapa. So muda mwingine anamlaumu, lakini muda mwingine anasema kwamba acha aweze kutumia pesa kwa sababu walikuwa wanazitafuta na wamepitia mengi sana kwa sababu hizo pesa. Basi jamaa yetu akaanza kumwambia pia Bisi kwamba unajua Bisi alikuwa ni mpenzi wa Uzo, yani Uzo alikuwa anampenda sana Bisi kipindi wanasoma, lakini baada ya Uzo kugundua kwamba Bisi moyo wake upo kwa Tony, aliamua kumwachia Tony huyu mwanamke. Lakini zamani alikuwa anampenda Uzo alikuwa anampenda sana Bisi ambaye sasa hivi ni shemeji yake kwa Tony. Umeona? Basi anamwambia kwamba sometimes Uzo anakuaga na mambo mengi sana, lakini uzuri ni kwamba ni muelewa, kwa hiyo tumwache tu, umeona? So akawa anamwambia kwamba jamaa akishapiga pesa kwenye mishindo yao ya wizi, anaenda kufanya zake starehe, ananunua vitu vya Starehe kama magari na vitu kama hivyo hapa. Sasa wakawa na discuss hapa, wanasema kwamba mwache. Wakaanza kukumbuka kipindi ambacho wanatafuta, walikuwa wanasoma na walikuwa na maisha magumu kweli kweli. Wanakaa ghetto moja, Tony pamoja na Uzo, na sometimes Bisi ilikuwa anatakiwa aje ghetto ambapo wanakaa washikaji wawili ili aweze kukutana na mpenzi wake na vitu kama hivyo. So kama hii siku alikuwa na ndoto nyingi sana, na jamaa alikuwa anamwahidi Bisi kwamba ipo siku atatafuta pesa, ataondokana na huu maskini, watakuwa na maisha mazuri. Baadaye anakuja Uzo hapo, alikuwa amekuja na chakula, wakaanza kula hapo pamoja, na kama unavyoona maisha yalikuwa ni ya kupendana sana kipindi hicho anatafuta, na walikuwa na ahadi nyingi sana. Lakini kuna kitu ambacho nilikwambia mwanzo kwamba Uzo alikuwa anampenda sana Bisi zamani. Sasa Bisi alihamia kwa nani? Kwa Tony. So Uzo sometimes alikuwa anaumia kuona washikaji akileta chakula na kula pamoja na lishana. Ilikuwa inamuuma, lakini ndo atafanyaje sasa? Mwanamke alionekana hampendi kama anavyompenda Tony. So jamaa yetu alikunjua roho kumwachia tu. Leo huko anasikika anasema kwamba sikiliza, ukifanya malipo sasa hivi basi tutakupatia asilimia 30 discount kwenye bidhaa zetu. Sasa alikuwa anamskamu mtu hapa, akapiga simu pembeni kwa Uzo. Wanakaa hapo nyumba moja, lakini kila mmoja yupo kwenye chumba chake kufanya mambo yao ambayo anayafanya. Akamwambia kwamba nishamuingiza kingi mmoja hapa, kwa hiyo nimeshamwambia akifanya malipo sasa hivi anapata discount ya asilimia 30. Kwa hiyo andika message inayomuonyesha kwamba kweli atapata discount akifanya malipo. Basi huku Uzo anahangaika anaandika hapa mpaka anaangalia maneno mengine ambayo hawezi kuyaandika vizuri. So unajua tena shule walikimbia. So kuna baadhi ya spelling anashindwa kuziandika vizuri. So anaangalia mtandaoni zinaandikwaje ili ziendane na customer cares wa mitandao fulani. Basi moja kwa moja akatuma hiyo message kwa mteja, na baadaye akaja Tony kwa anamwambia kwamba tayari nadhani umeshapata message ambayo imekuonyesha kwamba unatakiwa kufanya malipo, si ndio? Basi huyo mteja akasema ndio, na anafanya malipo sasa hivi. Anaitwa Mr. James. Kweli unaambia baada ya sekunde kadhaa tu pesa ikawa imeingia. He, jamaa akasema asante sana. Watu kama nyinyi ndio tunawataka. Basi huku pia Uzo anagundua kwamba message ya pesa imeingia. Jamaa ameshalizwa huko, wakaanza kusherehekea. Oya, tayari dili limetiki mzee wangu, wakawa wamefurahi kinoma. Basi hii ikawa ni furaha kwao kwa sababu wakifanya kazi kama hizi kitiki basi inakuwa ni unyama zaidi. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Bisi pamoja na Dobra walikuwa wanacheza, mama na mtoto tena. Wanacheza hide and seek, wanajificha afu wanatafutana. Basi moja kwa moja akamwambia mwanae kwamba kaa hapa mara moja kwanza nipokee simu. Ilikuwa ni simu ya Uzo. Sasa kwa nini shemeji yake anampigia pigia muda wote? Tutajua tu baadaye. Huku upande wa pili Tony alienda kutoa pesa ambazo amepiga kama mshindo. Huku jamaa yetu Uzo alikuwa anacheza zake game hapa. Ameingia Tony anamwambia kwamba mzee, vipi siku yako imeendaje? Anasema fresh, yeah, kazi kama kawaida. Basi jamaa yetu akatoa pesa pale, akamuonyesha kwamba oya, angalia pesa ambazo tumepata. Hey, Uzo mzee wa pesa akashika pesa. Oya, hey, kitu gani kama pesa mwanangu, eh? Mungu yupo na sisi, yupo na sisi. Basi akawa amefurahi kinoma kwamba umeona haya mambo yote ambayo yanafanyika ni kwa sababu wanashirikiana na wanapendana. Kila mmoja yuko loyal na mwenzie. Akamwambia kwamba hii pesa naenda kumalizia kulipia SUV yangu, yani gari ambayo nilinunua, akulipia pesa yote. Akamwambia sikiliza, nikwambie kitu mzee wangu. Unatakiwa uache kufikiria kuhusiana na mambo ya kununua vitu. Inabidi sasa hivi uanze kuinvest kwa wewe mwenyewe. Ipo siku tutaacha hii kazi. Akasema mzee, yani tunapata pesa zote hizi tuache kufikiria mambo ya club, mambo ya kununua vitu vya thamani? Akasema hapana. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, inabidi na wewe uoe, utafute mwanamke, utafute mtoto, uweze kutengeneza maisha yako. Umeelewa? Acha kufanya vitu vya kipumbavu, kununua magari, sio kwenda club. Yani hivi ni vitu ambavyo unatakiwa sasa hivi uviache. Ulitakiwa kuvifanya muda uliopita, tulivyofanya vimetosha. Asa Tony alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Alikuwa anafanya mambo ya wizi, lakini alikuwa na plan na future kwamba ipo siku ataacha haya mambo na atakuwa na familia yake. Lakini Uzo anaona kwamba hapana, yani maisha yake yote anatakiwa awe mwizi tu. So akamwambia oya, basi leo ni mara ya mwisho, twende zetu club tukafurahia, alafu tutakuja kujua plani nyingine. Umeona? Basi wakawa wamekubaliana na baadaye tunawaona hapa wameenda kwenye club hapa kwa ajili ya kuweza ku have fun. Basi wamekaa hapo wanaangalia pieces zinacheza. Uzo akawa amejikamatia tayari bebe hapa na akaenda kumalizana nayo, akakuja kumwambia Tony kwamba oya mzee, mimi naenda kumalizana na hii bebe hapa ishatiki. Basi akamwambia haina noma. Tony akawa amekaa zake hapa anaangalia tu bebe. Kumbuka na mwanamke wake nyumbani na anamwamini sana. So ajaribu kabisa hata kumcheat. Anawaangalia wanawake wengine anasogea pembeni tu hapa. Sasa ghafla anatokea huyu jamaa hapa. Huyu mshikaji nitamuita Mablichi. Anamwambia kwamba wa mzee vipi? Akasema kama kawa. Akawa anamwangalia angalia. Tony akawa anashangaa huyu jamaa vipi kwani? Hem, usinisogelee mzee vipi? Mbona unanong'oneza nong'oneza? Akasema sikiliza nikwambie kitu. Bosi wangu yuko pale anataka kukuona, anataka kudiscuss na wewe. Kwa hiyo nyanyuka taratibu hapo bila kuwa na wenge lolote, twende tukamsikilize. Tony akawa anamwangalia nani huyu ambaye anamzungumzia kama bosi wake? Basi haina noma. Wakawa wameenda kwenye hii meza hapa ambapo wamekutana na huyu mshikaji hapa. Akawa Anamwangalia sana Tony, yani inaonekana jamaa fulani bandidi kinoma yani. Akaambia kwamba inakuwaje? Unajua nafuatilia sana kazi ambayo unaifanya, unafanya kazi nzuri sana. Sasa nataka tufanye kitu kikubwa zaidi ya hicho unachokifanya kwa sababu wewe unaonekana ni smart. He? Tony akawa anashangaa huyu jamaa vipi? Akasema sijui unachokiongelea kwa sababu mimi nafanya kazi benki na najihusisha na kuuza magari. Jamaa akasema mwisho siku utaniambia unauza pilipili sasa. Mimi najua unachokifanya. Sikiliza, mimi ni mtu mzima na naongoza kitu kikubwa sana. Mimi ni mtu ambaye nina roho nzuri, lakini pia ukinichezea naweza nikakuchukua nikaupeleka kitandani nikalala na wewe. Basi Tony akawa amemind anataka kuondoka. Wakamshika, wa vipi mzee, mkaa hapo. Ah, wewe hujui utani mzee. Sasa mimi naweza nikakuchukua nikalala na wewe kweli? Angalia ulivyokuwa mtu mzima na madevu yako. Akasema sasa sikiliza nikwambie kitu. Hii hapa ni familia yangu. Hii ni familia ambayo tuko loyal kinoma, yani ni watu ambao tunaaminiana. Ni cycle ndogo lakini ni cycle ambayo tuna trust, lakini pia tunatengeneza maisha. Sasa tumeona kazi ambayo unaifanya. Yani tunajua kila kitu ambacho unakifanya wewe. Sasa tunachotaka kushirikisha ni kukaribisha kwenye familia yetu hapa. Uwe mtu ambaye tunafanya biashara na wewe na kuahidi kwamba utafaidika sana na kitu ambacho tunakifanya. Jamaa akasema kwamba vipi, asilimia ngapi tutapeana? Jamaa akasema kwamba yeye anachukua asilimia 10 tu kama bosi, umeona, na asilimia zinazobaki zitakuwa ni za nani? Za huyu Tony. Kwa hiyo kama watatengeneza dola 100,000, basi jamaa atachukua dola 10,000 tu kama asilimia yake, ni asilimia 10 ya hili kundi lake ama hii familia yake. So Tony akaona okay, mbona kama sio mbaya, asilimia 10 sio mbaya. Akasema ndio, ndo maana mimi nakuona wewe smart, yani ni kijana ambaye hauna longolongo. Kwa hiyo hebu fikiria, jiunge na familia yetu afu tuweze kutengeneza maisha. Basi wakati huo sasa wanamkaribisha, hem, miminie kinywaji bana, mshikaji aweze kupata ulabu kidogo. Basi wakawa wanamiminia hapo Tony. Wanamwambia kwamba wewe huru, lakini Tony alisema kitu kimoja, lazima aongee na ndugu yake kwa sababu ana ndugu yake, afu aone kama wanaweza kujiunga kwenye hii familia. Jamaa akasema usijali kabisa. Huku ndugu yake anayeongelewa Uzo ametoka zake kuchapa, unaambiwa. Anamzuka kinoma hapo, imekuja bebe anaipiga piga tu, unaambiwa makalio. Basi baadaye akawa anaongea Tony pamoja na huyu mzee wetu hapa, akamwambia Mablichi ampatie mikataba aweze kuisoma hapo. Basi jamaa wetu akawa ameisoma vizuri. Baadaye anakuja Uzo hapa, alikuwa hajui chochote unaambiwa. Akasema wewe mzee tuondoke, muda ushafika. Alikuwa hajajua chochote ambacho anakifanya Tony hapo. Basi mwisho wa siku bosi akawa amemuona pia huyo Uzo. Kaona mbona kama hii saa mbovu hii, kuna kazi kweli hapa. Haina shida, tutajua. Basi baadaye tunakuja kumuona Tony amerejea nyumbani na alikuwa na mapenzi kinoma, na yani hamna mtu alikuwa na mapenzi na familia yake kama huyu Tony. Amekuja na kitita ambacho alikuwa amekitoa. Basi moja kwa moja akawa amekipeleka kwenye safe ambayo alificha hapo kwenye picha. Ameweka pesa yake hapo, na huyu mwanamke alikuwa macho bisi, akawa anamwangalia Tony. Tony anaipenda sana familia yake kama nilivyokuambia. Mpaka kwenye hiyo safe ya pesa ameweka picha za huyu mpenzi wake pamoja na mtoto wake. Akawa ameziangalia hapo, akazikisi. Basi mwanamke akaona da, huyu jamaa anatupenda sana. Jamaa akawa amefunika zake kila kitu na akawa amelala. Basi huko upande wa pili leo anampa maelekezo Uzo kuhusiana na yule jamaa yetu ambaye ni bosi sasa hivi. Anaambia kwamba sasa hivi kazi yako itakuwa ni kitu kimoja. Tunatengeneza account fake za wateja, alafu account hii ya mteja halisia tunaifunga. Alafu tukishaifunga wewe uta act kama chief financial officer ama uta act kama lawyer, alafu utamuelekeza jinsi ya kuweza kurejesha account yake. Pale ambapo ataipata account yake atazani ni ile halisia, kumbe ni fake ambayo tumeitengeneza sisi. Baadaye ataanza kuweka pesa kwenye account hiyo fake ambayo itakuwa ni pesa yetu. Umeona? So jamaa yetu akaona okay, haina shida, nimekuelewa mzee. Hivi unajua hichi ndio kitu ambacho tulikuwa nakitamani sana tuweze kukipata kipindi cha nyuma. Yaani tuweze kuwa tuna madili makubwa kama haya hapa. Akasema yeah, of course. Na angalia sasa tumeweza kufikia hatua kubwa sana. Tunampatia asilimia 10 tu yule mshikaji, na imagine ana kazi nyingi sana. Yani ana connection na watu wengi ambao tunaweza kuwapiga pesa. Kwa hiyo tutatengeneza pesa nyingi sana. Na huu ndio muda wa kuweza kutengeneza maisha yetu na tutimize ahadi yetu ya kuacha haya mambo ya wizi, tuweze kufanya mambo mengine. Umeona? Sasa Uzo akiambia mambo ya kuacha haya mambo ya kuiba, anakasirika kinoma. Akasema kwa hiyo mwanangu unamaanisha kabisa kwamba haya mambo tuweze kuyaacha? Akasema ndio, tunayaacha, na mimi plani yangu ni kuweza kuyaacha na nifanye mambo yangu mengine. Akawa amechukia Uzo, akamwambia sasa unachukia kitu gani? Mbona kama nikiongelea hichi kitu huwaga kinakukwaza kinoma? Akaambia sasa unataka mimi nifanye nini? Akawa amemind, unaambiwa. Yaani unataka uniache hapa, yaani tuache kufanya mambo wakati ndo mambo ambayo yametuletea maisha siku ya leo. Akasema no, tulisema kwamba tunataka kutoka mitaani tu na tutafanya mambo mengine baadaye. Sasa hivi tumeshatoka mitaani, tuna maisha yetu, tunaweza kufanya biashara nyingine. Unadhani tutakuwa tunafanya biashara hizi kila siku? Unataka uniambie kwamba mtoto wangu anatakiwa siku akijiuliza baba anafanya kazi gani aje kugundua mimi ni mwizi kweli?
Basi akawa amechukia sana Tony baada ya kumuona Uzo hataki kukubaliana na mambo ya kuacha mambo ya wizi. Yaani wanafanya mambo lakini yeye ana plani kabisa, anadhaniaga maisha yote watakuwa wanaiba. Na hii ikawa imemkera kinoma. Basi wakawa wameanza kazi na moja kwa moja wanaingiza pesa za kutosha siku baada ya siku. Pesa zinaingia mpaka Tony anamwambia, "Oya mzee, hiyo pesa iliyoingia usifanyie upumbavu wote. Jua majirani wanatutazama eti watagundua hizi pesa unazotoa." Akasema wewe tulia bana, mimi niko fresh, usijali. Huyu jamaa akipataga pesa anawaza kununua magari na vitu kama hivyo hapo. So jamaa wetu anampa warning kwamba weka akiba mzee, ipo siku tutaacha hii kazi. Lakini Uzo yeye hata hii habari ya akiba hana kabisa. Basi maisha yakawa yanaendelea kama hivi, na mapenzi baina ya Bisi pamoja na Tony yalikuwa yanaongezeka kila siku. Hasa wakikutana pia na ile kundi ama familia mpya ambao wamejiunga, wanaenjoy pamoja. Sasa leo Tony akawa amemletea mtoto wake Dobra simu, anamwambia kwamba mwanangu, hii hapa simu ni kwa ajili yako. Utapohitaji kuongea na baba yako tu basi utanipigia kupitia hii simu, sawa? Na iwe secret yako, yani iwe ni siri yetu, mama asijue. Basi mama akawa amesikia hiyo siri. Wewe unampatia nini umesema? Hebu nipe hiyo simu. Katoto kakakimbia. Basi anamwambia kwamba kwa nini unamfanyia hivi mtoto, unampa simu? Akasema wewe bwana acha, kila kitu kwa ajili ya mwanangu. Hasa bahati mbaya akawa amepigiwa simu na Uzo hapo. He, Tony akaiona. Akamwambia Uzo anakupigia kufanya nini sasa hivi? Akasema sijui, ngoja niongee naye kwanza. Hakujua, si alijua tu bana shemeji yake amempigia labda kumsalimia na vitu kama hivyo hapo. Sasa huko upande wa pili Uzo yeye mtu wa bata kama nilivyokuambia, na maisha yake yote ni kuball tu. Sasa leo wakawa wamekaa hapa ni miezi mitatu wamefanya kazi na wale washikaji, na wajamaa hawajaamini pesa ambayo imeingia kupitia hawa watu wawili. Walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Sasa Uzo anasema kwamba yani jamaa alikuwa haamini kama anaweza kutengeneza pesa ndefu kama ile pale. Alikuwa anachukulieje kwani? Hajui kwamba sisi watoto wa town. Basi Tony akasema kwamba tutamshangaza zaidi, tutamshangaza. Lazima tupige pesa baadaye. Kama nilivyokuambia mimi na plani zangu nataka niache haya mambo yote. Umeona? Sasa akawa amebadilisha tena hiyo topic ambayo inamkeraga Uzo siku zote. Uzo akamuuliza kitu kimoja. Hivi kweli unataka uache haya mambo? Akasema ya, nataka niache kwa sababu hebu imagine tutafanya haya mambo mpaka lini? Tutakiwa tu na maisha mengine, umeona? Na siku zote siku za mwisho ni 40. Kwa hiyo maybe 40 yetu haijafika, inabidi tuache kabla haijafika 40 hiyo. Na akawa amemwambia rafiki yake kwamba atapata pesa ambayo anahitaji na ataondoka nchini. Basi Uzo akamwambia kwamba da, nitakumisi sana mshikaji wangu. Akasema wewe mbona kama unataka kulia ese, kwani mimi nakufa au? Urafiki wetu utaendelea kama kawaida, tutakuwa tunawasiliana na kama utapenda pia utakuwa unanisalimia, unakuja kunisalimia kwenye nchi ambayo nitakuwepo. Basi Uzo akasema fresh, hivi nikuulize, unadhani Bisi atakubali kuondoka? Akasema wewe unataka kunichawia sasa eh? Kwa nini asikubali wakati ni mtu wangu? Basi akawa amemuuliza hilo swali na akamshangaa sana kwamba anadhani Bisi atakataa kuondoka na Tony wakati ndo mpenzi wake na baby father wake. Sasa baadaye Tony akatoa saa ambayo aliibaga mwanzo kabisa wakati movie yetu inaanza. Walikimbizwa kwa sababu waliiba hii saa. Uzo anashangaa, hii saa bado unayo? Akamwambia ndio. Unajua kwa nini hii saa niliichukua nikaitunza mpaka leo? Akasema kwa sababu hii saa inanikumbusha urafiki wetu na inanikumbusha uaminifu wetu mimi na wewe. Hii ni kama vile mkataba wetu mimi na wewe. Tuliteseka na tutaka tuuawe kwa sababu ya hii saa, na hii saa nataka nikuachie wewe kama kumbukumbu. Jamaa akasema mtolee upumbavu, mimi naweza kanunua hizi zaidi ya 20 sasa hivi. Akasema no, lakini ina thamani kubwa kwa sababu hii ina maana kwenye maisha yako. Kwa hiyo iweke kama memory. Inatukumbusha tulipotoka mimi na wewe. Umeona eh? Basi mshikaji wetu akawa amemwambia mshikaji wake Uzo hapo. Uzo akasema usinifanye nilie sasa hivi. Fresh basi ndaichukua hii saa. Basi maisha yakawa yanaendelea na leo tunamuona Tony amemleta Bisi kwenye shule ambayo alikuwa anasomaga mwanzo kabisa walivyokuwa watoto. Basi Bisi anashangaa, wewe unaleta huko ili iweje? Hebu angalia, unakumbuka ile darasa tulivyokuwa tunachezaga chezaga hapa? Basi hakuelewa kitu ambacho kinaendelea. Lakini anaingia kwenye darasa ambalo alikuwa anasoma, anakuta limepambwa vibaya mno. He, akasema wewe Tony unafanya kitu gani? Ni nini? Jamaa akasema, ya, hii ni njia ya kuweza kukukumbusha kidogo tulipotokea. Kaa hapo nikwambie kitu. Akamwambia kwamba una maana gani lakini? Akasema ya, unajua hili ni darasa ambalo tulisomea mimi na wewe muda mrefu sana na tulikuwa na ndoto nyingi. Akasema ya, nakumbuka nilitaka niwe artist, mchoraji. Akasema ya, ndio ulitaka kuwa mchoraji mpaka pale ambapo Uzo alikwambia kwamba utakufa maskini ukifuata hiyo ndoto. Akasema ya, nakumbuka hicho kitu alichoniambia Uzo siku hiyo. Akasema lakini unajua nini? Nimekuleta hapa nikukumbushe kwamba sisahau tulipotokea. Na ni ahadi nyingi sana nilikuwekea. Basi wakawa wamekaa kwenye meza hapo. Jamaa yetu akaanza kumueleza kwamba yeye ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anampenda na hakuwahi kabisa kuweza kubadilisha moyo wake kwa mwanamke mwingine. Na alimwahidi kwamba mazingira yote ambayo alikuwa anapitia basi atakuwa na huyu mwanamke. Na uzuri ni kwamba Bisi pia alimvumilia mshikaji. So leo anamwambia kwamba ahadi ambayo nilijiwekea ni kwamba nitakuwa na wewe siku zote. Kwa hiyo na kitu kwa ajili yako hapo.
Basi moja kwa moja akawa amemwambia kwamba anahitaji kuweza kutengeneza maisha yake pamoja na mtoto wake na huyu mwanamke milele, yani waweze kuwa pamoja mpaka kifo kitapowatenganisha. Na akasema kwamba anaacha mambo ya wizi ili aweze kutengeneza maisha ya familia yake. Jamaa yetu akanyanyuka, unaambiwa akapiga goti, akamwambia kwamba Bisi, unaweza ukawa mke wangu mtarajiwa. Basi unaambiwa Bisi hakuamini hichi kitu, akawa amefurahi kinoma. Akasema ndio. Jamaa akasema mbona sijakusikia, sema tena ndio. Akasema ndio nimesema. Basi unaambiwa moja kwa moja akavalishwa pete na akamwahidi kwamba anaacha mambo ya wizi ili aweze kutengeneza maisha na huyu mwanamke. Basi Bisi akawa na wasiwasi sana na mshikaji kwamba anafanya hichi kwa moyo wake kweli ama analazimishwa na mtu. Basi akawa amefurahi sana, akamwambia kwamba niambie ni nchi gani ambayo unataka kwenda tuondoke sisi tuweze kufanya maisha mengine. Basi akawa amefurahi siku hiyo, na kama unavyojua walivyorejea nyumbani, yeah, wakapeana tunda wakawa wamefurahi. Basi siku ya leo huku tunakuja kuona ka Dobra kanamwambia mama yake kwamba mama, mimi nataka niende na mimi pia. Mama yake anamwambia a, subiri, mimi nitakukuta hapa na kuitia Auntie Sheila aweze kukaa na wewe, sawa? Sasa leo ndio ilikuwa ni siku ambayo Tony anaaga ile kundi lake na anamuaga pia Uzo kwenye mambo ya wizi ili aweze kufanya maisha yake mengine. Basi anamwambia kwamba vipi tu hivi, unajua kwamba amenipigia Uzo simu anasema eti atachelewa. Yaani huyu jamaa sijui yukoje. Akasema ni Uzo huaga na timetable gani? Mbona ana vitu vya ajabu sana? Akasema ah, yani sijui. Okay, vipi kuhusiana na Sheila? Akasema ngoja nimpigie. Sheila sasa akamwambia kwamba yeye siku ya leo ana dharura kidogo hawezi kuja. Akasema kwamba angalia, Sheila amesema hawezi kuja kwa ajili kukaa na Dobra, tunafanyeje? Akasema ngoja nimpigie Mena. Akasema no, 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 usimpigie Mena, usijali. Hivi sikiliza, wewe nenda kaendelee na kikao chako alafu mimi nitakuja baadaye. Jamaa akasema kweli mimi nataka uwepo pale pia. Akasema usijali nitakuja. Sawa, wewe endelea tuna kikao. Basi jamaa akasema haina noma, ngoja mimi nikaendelee. Akawa ameondoka zake. Basi huko kwenye kikao sasa, mkubwa pamoja na kundi zima unaambiwa likawa linamuaga leo Tony, na walikuwa wanamwekea masiara mengi sana, utani ulikuwa ni mwingi kwamba oya, yani baada ya kama miezi 6 tu kila mmoja ameweza kujaza pesa kwenye mifuko yake kwa sababu ya kichwa kimoja tu. Huyu jamaa yetu hapa Tony. Tony, mimi nataka nikwambie ni smart sana. Ni mtu ambaye nilikuona, ni mtu ambaye una vision, lakini pia una kitu chako tu binafsi kwenye ubongo. Ndio maana umetufanya wote hapa sasa hivi tu enjoy kwa sababu tuna pesa. So Tony baada ya kufanya kazi na watu kwa muda mfupi tu aliweza kuwafanikishia, yani kila mmoja hapo alikuwa na michuzi ya kutosha kwa sababu ya zile scam ambazo alikuwa anazifanya. Basi bosi leo alikuwa anampa sifa zake hapo na anamwambia kwamba watamisi kinoma kwenye hili kundi lao. Lakini pia akasema kwamba sio shida, watakuwa wanawasiliana lakini sio kwenye masuala ya wizi. So jamaa wetu akawa anataka mpaka kulia, sema nyie mtanilize, mtulieni basi msiongee hivyo. Basi mmoja akamletea masiara kwamba sikiliza Tony, hivi tukitaka kufanya kazi na wewe tena liwe dili la shilingi ngapi? Akasema kwamba sasa hivi madili yangu yatakuwa ni kuanzia milioni milioni, labda iwe 10 million dollar ndio inaweza nikajiingiza kwenye mambo ya wizi tena. Basi wakawa wanataniana sana. Simu yake ikawa imeita, akawa ameenda pembeni amepokea. Oh, vipi? Mbona sikuelewi unaongeaje? Halo? Akaambiwa kwamba oya mzee, kama unataka familia yako iweze kuwa hai, basi tutajie namba ya safe yako, yani ile sehemu ambayo anahifadhia pesa. Akasema wewe ni nani? Akasema una haja kujua mimi ni nani, taja pesa ambayo, I mean, taja hiyo kodi ya hii safe. Jamaa wetu akataja hapo 5747 31 32. Hiyo hapo, usidhuru familia yangu na kuomba. Basi usidhuru familia yangu na kuomba. Akawa ameondoka, amemwambia oya ndakujeni, ndakujeni. Hawa watu hawakujua ameenda wapi Tony, lakini Tony alikuwa amepata majanga nyumbani. Moja kwa moja ameenda nyumbani kwa haraka sana. Anaingia anakuta hakuna chochote, safe yake imefunguliwa, hakuna mtu pale. Sasa baadaye anakuja kuonyesha kwamba aliyeingia alikuwa ni Uzo, na alikuja kuchukua hiyo pesa na alichukua na familia yake pia. Rafiki yake amemgeuka. Hii ni ajabu sana. Na alikuwa ameacha by the way barua hapo na ile saa ambayo mshikaji wetu alimpatia siku ile. Basi akawa amesoma hiyo barua. Anasema kwamba Tony, na hakika ukiwa umesoma hii barua utakuwa umegundua kwamba sasa hivi kila mmoja amebadilisha plani zake. Na nataka nikwambie kwamba kwa sababu kila mtu amebadilisha plani zake, nimeamua kuondoka na mtoto wangu, I mean Dobra, sio mwanao, ni mtoto wangu. Lakini pia hata Bisi alikuwa ni mwanamke wangu mwanzoni kabla ya wewe kumchukua. Tulikuwa tunatumia akili yako, tunatumia connection yako ili kupata pesa na kuweza kuendeleza maisha yetu. Lakini kiuhalisia ni kwamba wale walikuwa ni familia. Kwa hiyo ina maana Tony alivyokuwa na Bisi, Bisi alikuwa anakutana na Uzo. Yaani ni kama vile Bisi na Uzo walikuwa ni wapo kwenye mahusiano bila Tony kujua. Na yule mtoto naambiwa alikuwa sio wa Tony, ni wa Uzo. So hii ni kitu ambayo ilimshangaza sana Tony na akapiga simu kwa mkuu. Akapiga, bosi, unakumbuka uliniambia kwamba mimi nikiwa na jambo langu basi ni la kwako. Basi nataka uweze kunitumia vijana nyumbani hapa wakija na silaha. Jamaa akasema kwamba haina shida, nitafanya hivyo.
Akawa amewatuma wakina Mablichi kwamba nendeni huko mwende na silaha kwa nani? Kwa Tony, kuna kitu ambacho kinaendelea. Basi moja kwa moja wakawa wamekuja hapo na wakasema vipi, kinaendelea nini? Akasema kwamba Uzo ameondoka na familia yangu na amechukua pesa yangu yote ambayo nilikuwa nimehifadhi. Sasa nataka huyu jamaa tumtafute kila sehemu ambapo atakuwepo na tumfanyie kitu cha ajabu. Akasema kwamba sasa sikiliza, unajuaje kama atakuwa ameondoka sasa hivi, yupo kwenye ndege anaondoka nchini? Akasema sikiliza, namjua vizuri Uzo, hana hiyo akili, hawezi kuondoka nchini, atakuwepo kwenye huu mji, kwa hiyo jaribuni kumtafuta. So Mablichi akasema kwamba haina shida, akaiambia timu yake hapa, wazee, mmeshasikia taarifa eh? Sasa hivi twende tukamtafute huyo kijana ambaye anajiita Uzo. Basi moja kwa moja kama amemnongoneza kitu Tony hapo kwamba usijali mzee, kila kitu kitakuwa sawa. Tony mwenyewe akaanza kukumbuka zamani. Unakumbuka ile siku ambayo alileta chakula alafu akawa anakula hapo, jamaa alikuwa anataka kumlisha Bisi na kijiko kimoja. Basi hii ikawa imemuumiza sana Tony. Ilimuumiza sana Uzo kwa sababu Uzo alikuwa na date na alikuwa anamhitaji Bisi zamani. Basi akaanza kukumbuka memory zote alivyomwambiaga kwamba Bisi wanataka kuondoka kwenye nchi, atafute nchi yoyote na anataka kuacha wizi. Bisi alionekana ameshtuka sana na kama vile alikuwa anaogopa hichi kitu. Kumbe alikuwa anaogopa kumwacha Uzo kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano naye bila Tony kujua. Hii ni kitu ambayo ilikuwa inamshangaza sana, na alikumbuka pia ile siku ambayo jamaa yetu Uzo alimuuliza kwamba hivi unadhani Bisi atakubali wewe kuondoka? Kumbe alikuwa anamuuliza kwamba unadhani Bisi ataondoka na ataniacha mimi hapa? So hii siku pia ambayo alipigiwa simu na Uzo na akamuuliza anakupigia nini Uzo? Akasema ngoja nikajue huku nikaongee naye. So hizi memory zote alizikumbuka siku ya leo na akajiona da, mimi ni fala kinoma, nilikuwa naonyeshwa kila kitu lakini nilikuwa sigundui. Yaani kweli Uzo. So ameenda kuangalia kwenye laptop yake labda kuna salio limebaki, anakuta hata pia kule hamna chochote. Huku tunakuja kuiona G-Wagon, gari ya gharama kinoma imeingia kwenye hii hoteli moja hapa, na anashuka Uzo pamoja na Bisi pamoja na Dobra. Basi ka Dobra kanasema mimi nataka unipeleke kwa babangu, nataka unipeleke kwa babangu. Mimi sitaki kuwa huku. Basi Bisi anamwambia tulia kwanza, tutakaa hapa na kesho tutaondoka, sawa? Basi huku Uzo anamwambia kwamba hivi huyo mtoto muda wote anamuulizia babake tu, kwani hujamwambia ukweli eh? Afu ananikera kweli mimi. Akasema lakini tulia, huyu mtoto amemzoea babake, kwa lazima amuulizie muda wote. Kuna huyu dada pembeni huko anaangalia malumbano ambayo yanaendelea. Basi wameingia ndani na jamaa yetu akaanza kumueleza ukweli leo Bisi kwamba hivi unadhani nilikuwa nafurahia mlivyokuwa mnafanya yale mambo yenu kule, mnalala pamoja kila siku, unadhani mimi nilikuwa na enjoy? Bisi akasema kwamba usijali, kila kitu kiko sawa, si ndio maana mimi niko hapa sasa hivi na leo, inabidi usahau haya mambo yote. Jamaa akasema sio kirahisi hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba yote ambayo alikuwa anakufanyia Tony, akili alikuwa nazo, pesa alikuwa nazo, lakini bado mtu pekee ambaye nilikuwa naweza nikakupatia furaha ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo wako kila siku. So akawa anapeana moyo hapa. Muone, na baadaye amelala Uzo, kama amemfuata, I mean amelala Dobra, Bisi akamfuata Uzo akamwambia kwamba okay, mtoto ameshalala. Jamaa akasema okay, sawa, plani mpya ni hapa. Inabidi tuweze kuama, yani tuwe tunatembea sehemu kwa sehemu mpaka tuondoke kwenye mji. Umeelewa? Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba huyu jamaa mbona yuko kimya eh? Akasema sasa ulitegemea afanye kitu gani? Akasema sikiliza, unadhani nachekesha hapa? Mimi namjua vizuri Tony, hawezi kukaa kimya tu hivi hivi. Akikaa kimya ujue kuna kitu ambacho anakiplani na anachokiplani lazima kitimie. Sasa huu kimya wake mimi ndo unaonitisha. Yaani lazima kuna kitu ambacho anakiplani hapa. So jamaa yetu anamjua vizuri Tony kwamba huu kimya unajua mtu umemfanyia ubaya afu hajakwambia chochote au hajakupigia simu, hajakufanyia chochote. Unajua tu jamaa kuna kitu anawaza kwenye kichwa chake. So anamwambia kwamba najua Tony kuna kitu anachokifikiria. Na inawezekana sasa hivi anatufuatilia. Umeona? Basi moja kwa moja wakajikuta nao wanaanza kupigishana kelele hapa. Na Bisi akamwambia kwamba tulia, calm down, uwe na akili ya kuweza kufikiria vizuri. Umeona? Kwa sababu ukiwa umepaniki kama hivi hauwezi kufanyaje? Hauwezi kuwa na maamuzi sahihi. Sasa siku ya leo huku Tony ana mawazo kinoma, akawa amegundua kwamba kwenye simu yake kuna ujumbe umeingia. Yaani kama mtu amebipu hivi. Sasa kumbuka alimpatiaga Dobra simu, umeona? Na Dobra akawa amepiga simu kwa baba yake bila Bisi kujua. Basi akawa amegundua kwamba Dobra amepiga simu, ikabidi jamaa itrack ile simu iko wapi. Anaingia Bisi huko anamkuta mtoto ameshika simu. Wewe, hii simu ulikuwa umempigia? Akawa ameikata pale. Huku upande wa pili Tony anasema nashukuru sana Dobra, nimejua mlipo. Sasa mama ikabidi atupe ile simu chini ya kanyage kanyage, umeona? Sasa limeingia liuzo hapa, namwambia kwamba vipi? Akasema sio, alikuwa ameshika simu ampiga. Akasema simu amepiga kwa nani? Akasema alitaka kumpigia babake. Akasema unini wewe? Wewe akasema usimpige mtoto, usimpige. Akasema kwamba hawezi kufanya hicho kitu, ni mtoto wa miaka 5, hawezi hata kupiga wala kutuma message.
Usimfanyie chochote bwana. Jamaa akasema ni huu ni upumbavu ambao mimi nilikuwa siuhitaji. Vipi kama ametutrack eh? Sikiliza, inabidi tuondoke na huyu mtoto tumwache. Akasema tumwache? Uzo, huyu ni mtoto wako, unasemaje tumwache? Akasema mimi sipo sure hata kama huyu ni mtoto wangu bwana. Unanitania tu mimi. Akasema mimi ndo mama, najua huyu mtoto ni wa kwako, sio mtoto wa Tony. Umeona? Jamaa yetu mpaka alitaka kumwacha huyu mtoto, anaamini kwamba labda sio mtoto wake. Basi mama akawa amechanganyikiwa, huyu jamaa kwani ana roho gani eh? Anataka tumwache tena mtoto. Sasa jamaa yetu Tony akati anahangaika kupiga simu, ile simu akawa amegundua haipatikani tena, lakini uzuri location aliipata. So amechukua timu ya mableach na moja kwa moja wameingia kwenye hoteli, wakamkuta huyu mfanyakazi. Oya, kuna watu wametoka kwenye nyumba. Akasema sasa hivi wameondoka na gari yao hapa. Ulikuwa chumba namba ngapi? Namba 2. Basi moja kwa moja akawa ameingia kule ndani na akakuta ile simu ambayo imevunjwa ambayo alimpatiaga Dobra kipindi cha nyuma. Akasema wao wameshaondoka. Akasema da, yani kidogo tu, ila sikilizeni, watakuwa wako mbali. Akasema ni hapa mimi najua huyu jamaa hawezi kuingia kwenye mji, hawezi kupita barabara kuu kwa sababu anaogopa polisi. Sasa huyu jamaa atakuwa anapita barabara za chochoro zile ambazo ni njia za panya. Sasa tunaweza kupata nguo za polisi. Mablichi akasema ya zinapatikana. Akasema basi tafuteni hizo nguo. Moja kwa moja walikuwa na plan na wakawa wameenda kwenye zile njia ambazo wahalifu waga wanapita, wanajuana wenyewe hizo njia wanazopitaga. So akawa amekuja kutega huku na akawa ameletewa nguo za polisi hapo. Unaambiwa huyu Mablichi. Mablichi akasema sawa, hizi nguo atazitumia vijana wake wawili. Wakawa wamevaa hizo nguo za polisi na wakawa wametega sehemu. Akasema kwamba sikiliza, una uhakika watapita hapa? Akasema najua, lazima wapite njia. Basi jamaa wetu akaingia tena kwenye dimbi la mawazo, kaanza kuwaza kwamba ni yule Uzo ndo amemfanyia hivi eh? Baada ya plani zote ambazo walikuwa wanafanya pamoja, zile enjoyment pesa walizokuwa wanapiga, leo amemgeuka hivi. Mablichi anamwambia wasikiliza mzee, usio na wenge, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa vijana wawili wamevaa nguo za polisi hapa, wametega barrier fulani hivi na wameizuia njia hapa. Basi kweli unaambia G-Wagon ya mshikaji inapita hapo, wakawa wameizuia. Akana jiuliza, oya, polisi tena wao wametokea wapi huku eh? Tangu lini wameweka checkpoint kwenye hii sehemu? Huyu mwanamke Bisi akasema kwamba mbona polisi gani hao? Mbona kama vile wana ndevu? Polisi wana ndevu kweli? Jamaa akasema hata kama watakuwa ni fake polisi, inabidi tuwapatie tu pesa hapa tuondoke. Sasa wakujua kwamba ni Tony ndo amefanya hichi kitu. Wakafika pale, unaambia polisi wakawa wamejisogeza, fake police. Wakasema kwamba mzee, tupatie pepa zako. Tupatie pepa, yani leseni, tupatie kila kitu chako tuweze kuangalia. Jamaa wetu akawa anashindwa kujieleza, wakamshika, mtoka kwenye gari kwanza. Basi walivyomweka hapo kwenye gari, amekaa, wanamtia pingu, anakuja kumuona Tony anatokea. Jamaa wetu akaona no, hii sio tena niliyokuwa nimepanga. Mpaka akawa anaingia kwenye dimbu la mawazo kuhusiana na kitu ambacho Tony alimwambia kwamba mimi nikishapiga pesa naondoka mzee, sitaki tena kufanya mambo ya wizi. Na leo jamaa wetu amebambwa. Basi ametokea Bisi. Nisamee, nisamee mume wangu, nisamee. Naomba nisamee sana. Akamwambia wewe sikiliza, usinishike. Subiri kwanza, ninahusia na nyie kwanza, hem kaeni hapo. Basi unaambiwa mtoto akawa amechukuliwa hapo, akawa amepelekwa kwenye gari kule na mablichi, alafu jamaa wetu akaanza kuwapiga sasa risala hapo. Hivi nyote wawili mmenichukuliaje mimi? Ha? Uzo akasema sikiliza, eh? Nikuulize wewe ulikuwa unanichukuliaje mimi? Eh? Baada ya kila kitu ambacho tulikitengeneza, wewe ndio ulikuwa smart guy, wewe ndio ulikuwa una plan kila kitu. Alafu mwisho wa siku ulitaka kunibwaga tu, uniache mimi niendelee na kufanya, niendelee na mambo ya wizi, eh? Niendelee kuwa na tabia zangu za kwenda club, kununua magari na pesa gani wakati wewe unaondoka? Mtu ambaye ulikuwa ni planner, umeona? Jamaa wetu akasema da, aisee, yani baada ya yote kukufanyia kweli? Hivi unajua mimi nimesacrifice mangapi kwa ajili yako wewe? Jamaa wetu akawa anazidi kulalamika hapo. Sasa kitu ambacho alikiongea Tony ni akasema kwamba baada ya kukupatia imani yangu na nilikuwa nakwambia kila siku tengeneza maisha yako na wewe, kwa sababu hii kazi tutakuja kuiacha. Nilikuwa nakupenda sana lakini mwisho wa siku umenisaliti, na kitu kibaya ni umetembea na mwanamke wangu. Kweli? Eh? Umetembea na mwanamke wangu miaka yote nilikuwa naamini kwamba ni ndugu yangu, kweli? Unanifanyia hicho kitu Uzo? Uzo akasema kwamba hata hivyo nilikuwa nimetembea naye bahati mbaya tu, sio kama nilikuwa nampenda kama ulivyokuwa nampenda wewe. He? Hichi ni kitu ambacho kikamuingiza tena Bisi kwenye mawazo kwamba ndo maana alikuwa anataka kumwacha mtoto nyuma. Ndo maana alikuwa na, yani alikuwa amuonyeshi mapenzi ya ukweli kama Tony alikuwa anaonyesha. So akagundua kwamba kumbe pia Uzo alikuwa anamtumia tu mwanamke. Jamaa akasema ndio, mimi nilikuwa simpendi kihivyo. Ni basi tu kwa sababu tulikuwa tumefanya kitu na tukajikuta tumezoea tunafanya hicho kitu kila siku. Akasema ah, okay sawa. Kwa mimi nilikuwa najenga nyumba afu mwanangu umekuja kuibomoa nyumba yangu kwa mikono yako. Nyumba ya ndugu yako mwenyewe. Kweli? Haya mambo baada ya yote kupitia, akaanza kukumbuka zamani walivyokuwa wamepigwa baada ya siku ile kuiba saa. Na jamaa wetu akamwambia kwamba kwa hiyo umepigwa kwa sababu ya hii saa. Uzo alimwambia kwamba wewe unadhani hiyo bila hiyo saa tutakula sisi? Eh? Tunafanya hivi ili tuweze kusurvive. Basi akawa anamkumbusha mambo yote ambayo walikuwa wanafanya zamani kwamba kumbe siku zote nilikuwa nakufanyia wema, lakini wewe ulikuwa ni selfish. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unashindwa kujicontrol, unashindwa kuwa loyal kwa ndugu yako.
Huku Bisi anasema Tony nisamehe. Akasema tena wewe kaa kimya. Kachukua bastola akamnyoshea. Yaani wewe ndio usiongee chochote, malaya mkubwa wewe. Eh? Unanifanya mimi kichaa. Yaani wewe ni wa kunizunguka na rafiki yangu, ndugu yangu kweli? Mimi nidhani wewe ni mwanamke ambaye unajielewa, nilikupatia kila kitu. Nilikuwa nahisi wewe ndo mwanamke pekee ambaye upo kwa ajili yangu. Lakini kumbe wewe ulikuwa ni mjinga tu. Tena ukae kimya kabisa. Akasema kwamba sikiliza, sasa kuanzia leo nawaambia Dobra ni mwanangu mimi, hata kama sio wa damu yangu. Yaani sijalishi makaratasi yanasemaje. Dobra ni mwanangu mimi. Mmenielewa vizuri? Kila mmoja sawa sawa, tumekuelewa. Sasa Uzo alivyokuwa anajeuri akasema kwamba sikiliza Tony, hii haijaishia hapa nakwambia. Mimi nitakutafuta wewe. Haijaishia hapa kabisa. Akasema sikiliza, nataka nikuahidi kwamba hii ndio siku yako ya mwisho. Umenielewa? Akaiambia timu kwamba wewe mzee, nichukulieni pesa yangu, pelekeni hilo gari mbali na huu mzigo muweze kuutupa huko mbali. Yaani mzigo ni kwamba Bisi pamoja na Uzo ni mzigo sasa hivi. Ana maana gani? Jamaa kama ameondoka. Sasa wakati ameondoka, moja kwa moja akawa ameelekea kwa Dobra huku. Kadobra kalikuwa na mablichi. Mablichi anasema kwamba vipi? Hey, utaniita anko kuanzia leo sawa? Akawa amekuja mshikaji wetu akakumbatia hapo. Njoo mwanangu. Kadobra, ai daddy. Akawa amefurahi kinoma, akapeleka kwenye gari. Sasa akawa amekaa hapo tena akapiga simu ya mwisho kwamba wewe mzee, malizeni kazi. Akaingia tena kwenye dimbo la mawazo alipomwahidi yule mwanamke kwamba atamuoa na vitu kama hivyo hapo. Yale yote ambayo alikuwa anayafanya, lakini huyu mwanamke alikuwa ni muongo kwake. So ghafla nasikia mlio wa risasi. Pa! Basi ikawa imeashiria kwamba tayari kazi imeisha. Bisi pamoja na Uzo wameuawa. Akaingia kwenye gari mshikaji na moja kwa moja kama ameondoka zake kwenda kuishi maisha yake na binti yake Dobra. Movie yetu ikawa imeishia hapa, na niambie umejifunza nini kupitia hii movie yetu ya leo. Na vipi, ushaikuwa na rafiki alafu akakusaliti? Nitasoma comment yako. Mimi ni Lusike, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.